Naam, basi nikukaribishe tena na tena mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, ikiwa ni Ijumaa ya kwanza kabisa ya mwezi huu wa tatu, Ijumaa mbichi kabisa, tukikuletea habari kemkem kutoka kwenye kipindi chako cha Kanisa Magazetini, ukiwa nami Dismas Moses nikiwa naye, tukikuletea habari mbalimbali kutoka kwenye magazeti ya Kiongozi pamoja na gazeti la.
Magazetini. David Moleka. Tumaini Letu.
Basi ndivyo tunavyokukaribisha siku ya leo mtazamaji wetu katika mwezi huu wa tatu.
Ndio mwezi wa tatu, mwezi wa Kwaresma, tukiwa cha Kwaresma, ndio
Ndio tukiwa katika kipindi hichi bado cha majuto. Kipindi cha kujiandaa kumpokea Yesu mfufuka.
Yesu mfufuka.
Basi tujue mawili matatu yaliyopo kwenye habari zetu humu, na nikianza na gazeti langu la Kiongozi naona habari kubwa kabisa hapa inatoka ukurasa wa 4, inasema tuongeze jitihada za kujikinga na corona, katibu mkuu TEC. Anaendelea anasema sakramenti iendelewe kutolewa kwa kuzingatia tahadhari, vifo zaidi ya mapadri 25 na watawa 60 ndani ya miezi miwili vyaleta mshtuko.
Tahadhari juu ya swala zima la ugonjwa wa corona.
Ndio unajua ni
Baraza la Maaskofu linaendelea kutukumbusha bwana.
na nimepitia hapa naona hivi vifo vinatisha kweli kweli.
Ndio.
Unajua mapadri 25 si haba.
Na ni kwa muda mfupi sana. Unajua yani kila kukicha yani unasikia taarifa hizi
Ni kwa miezi miwili tu mapadri 25 na watawa 60. Kwa hiyo ni kitu cha kumuomba Mungu na tuendelee kujikinga na maambukizi haya ya corona.
na tukumbuke ndugu watazamaji kwamba hizo takwimu ni kwa walezi wetu wa kiroho. Sasa kwa waamini napo ni hali tete pia.
Hatujajua huko, hatujajua kwa upande wao huko kupoje.
Yeah. Sawa, katika gazeti la Tumaini Letu habari kuu, Wakatoliki wahimizwa kujiunga sakosi jimbo, habari ukurasa wa 2.
Huku nikiendelea kwenye ukurasa wa 3 naona habari nasema Monsinyori Msimbe akemea matumizi mabaya ya mali za mashirika ya kitawa.
Matumizi mabaya ya mali, watu wanakopeshana,
Za mashirika ya kitawa. Mashirika ya watawa huko tunaingia ingia sisi wengine tusiohusika na utawa, tunaleta mushkeli kidogo.
watu tunaingia unatia nuksi wenyewe wanasema.
Ndio.
Sawa basi, katika gazeti Tumaini Letu watakiwa kumwenzi Mtakatifu Yosefu, habari ukurasa wa 4. Paroko wa parokia Mwenye Heri Isidori Bakanja Boko, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, Padre Manuel Makusaro amewataka waamini kumwenzi Mtakatifu Yosefu na kuwa ni baba mlishi wa Bwana Yesu Kristo. Ukizingatia na huu mwaka ni
Ni mwaka wa Mtakatifu Yosefu.
naam,
Kwa hiyo inabidi tumuenzi kweli kweli, ndiye baba mlishi wa Yesu. Na nami nikiendelea kwenye ukurasa wa 4 naona habari nyingine nasema utume wa kwaya Katoliki wapata pigo kuondokewa na Padri Msigwa. Poleni sana UKWAKATA.
Padri Msigwa Aloisi, mtunzi wa nyimbo ile Sila yangu msalaba,
Msalaba, msalaba.
mwanzoni mwa miaka ya tisini tisini huko, wengi watazamaji hawakuwepo. Hiyo nyimbo ndio ilikuwa inapendwa sana na sijui kwa wewe, ila sisi ambao ni wahenga kidogo tunamfahamu Father Msigwa kwa sababu nyimbo zake tuliziimba nyingi sana.
Ndio. Sana sisi wenye ndevu tunafahamu fahamu kidogo nyimbo mbili tatu za Padri Msigwa.
Ndio.
Buheri, Mwenyezi Mungu amlaze mahali anapostahili.
Amina.
Amina. Na nikiendelea kwenye ukurasa wa 5 naona habari nyingine nasema Kahama waanza kutekeleza agizo la Rais kujenga kinu cha kuyeyusha madini. Habari inatoka ukurasa wa 5.
Habari picha buriani mtangazaji Livet, habari ukurasa wa 4. Habari picha ikieleza kwamba mkurugenzi wa Tumaini Media Padri Paul Haule akibariki mwili wa mtangazaji wa redio na television Tumaini marehemu John Alois Livet Libongi wakati wa sala ya buriani baada ya adhimisho la misa takatifu ya kumwombea iliyofanyika katika parokia ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda Magomeni, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Buriani John Livet Libongi.
Unajua ni pigo kweli kweli. Hata nilipopata taarifa nilishtuka kidogo kwamba Baba John Livet ameaga dunia.
Pigo na mpigo na
Ni kitu cha kuhuzunisha.
ukizingatia hasa kwa wanakwaya, pia ukizingatia alikuwa ni kiongozi tasnia yetu ndo tumeguswa zaidi kwa sababu ndio
Hata pia watu kwenye tasnia yetu hii ya utangazaji, kwa sababu ndio ulikuwa mfano mzuri wa sisi kujifunza kama vijana, tunapata mambo mengi sana kutoka kwake, hasa ukizingatia na ile falsafa yake, falsafa ya ufagio ni unyenyekevu.
ni unyenyekevu
Kwa hiyo alikuwa anatufundisha mambo mengi sana. Tumuombee kwa Mungu tu amlaze mahali pema peponi, la milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
mahali pema peponi na mwanga milele muangazie. Amina.
Basi nami nikamilishe na habari picha hapa inayoonyesha picha ya katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Padri Charles Kitima akionyesha kipeperushi chenye mwongozo wa viongozi wa Kanisa Katoliki kuhusu vita dhidi ya COVID-19 alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari hivi karibuni.
Iko kipeperushi Parokia nyingi jimboni vimebandikwa, unakuta kabisa vimebandikwa. Ya, sasa ni tunapewa shime sasa sisi waamini wa kanisa Katoliki Tanzania nzima kufuata na kuzisimamia zile tahadhari zote za ugonjwa wa corona. Huu ugonjwa upo bwana. Na ukiangalia sisi wenyewe hapa kaka distance kidogo tumezingatia na tumejisanitize, tunanukia namna hiyo.
Upo ndio. Kidogo shapiga piga masanitizer nini Ndio inavyotakiwa hivyo, ili tu, kwa sababu nakumbuka wiki iliyopita kulikuwa na maneno ya askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, alisema kwamba kuto kujikinga na corona ni kuto kuheshimu hai tuliopewa na Mungu.
Sawa. Baba yetu Ruwaichi. Yeah.
Na basi hizo zilikuwa ni kurasa za mbele, na sasa nikupitishe kwenye kurasa za ndani. Na ndani kwenye gazeti langu la Kiongozi, nikipepesa pepesa macho hapa naona kuna habari inayosema chanjo ya COVID-19 yaanza Ivory Coast na Ghana. Habari inatoka kurasa wa pili, huku kurasa wa tatu nikiona habari nyingine nasema Askofu Nyaisonga asisitiza vijana kujenga utamaduni wa kusoma vitabu. Vijana sisi ni wavivu kweli kweli kwenye masuala ya kusoma.
Na hapo vimebainishwa vitabu, so kwa sababu vijana wengi ukisema vitabu ataanza sasa kuchukua vile vya Ngoswe
Penzi kitovu cha uzembe, vitabu vingine vya ajabu ajabu mitandaoni huku tunavyosoma, lakini tuhamasike na tusome vitabu vitakatifu vinavyotujenga.
sasa sawa.
Ndio. Na nikiendelea hapa kuna habari nyingine kwenye kurasa wa 10. Ni makala inasema mafundisho na desturi za Wakatoliki vina uthibitisho wa kimaandiko. Lakini pia nikiendelea kwenye ukurasa wa 12 makala nyingine inasema tumia sala kama silaha dhidi ya vishawishi.
Sala, vishawishi.
Vijana wengi tunashawishika, ndio maana tusome vitabu, sasa tunasoma vitu vingine visivyokuwa na maana. Kwa hiyo tutumie sala ili kuviepuka vishawishi. Na nikikamilisha kwenye ukurasa wa 13 naona kuna habari inasema miaka 8 baada ya kung'atuka, Papa mstaafu Benedikto wa 16 amesema ulikuwa uamuzi mgumu.
Kung'atuka.
Huyu ni Baba Benedikto wa 16, Papa mstaafu.
Sawa.
Ndio.
Katika gazeti la Tumaini Letu naanza na habari Wakatoliki wahimizwa kujiunga Sakosi Jimbo. Hii wanasema kwamba kwa hiyo lengo kuu la kuanzisha kikundi cha Sakosi ni kuwafanya waamini kuwa matajiri na sio matajiri wa kubabaisha, ni matajiri kweli kweli yani. Kwa hiyo naomba mjitokeze kwa wingi ili mjiandikishe, kwa sababu mnavyonufaika nyinyi hata kanisa litanufaika, maana hata Baba Askofu alisema kuwa hawezi kuliendesha kanisa ambalo ni maskini. Sasa utamtolea nini wewe bwana wako mavuno? Kwa hiyo sasa tujiandikishe katika sakosi hii ili tuweze kunawili, kunawili namna hiyo. Sawa, tukiendelea na habari ukurasa wa 4, TEC yatuma rambirambi Njombe. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC limetuma salamu za rambirambi kwa Jimbo Kuu Katoliki la Njombe kufuatia kifo cha Padre Alois Msigwa wa jimbo hilo aliyefariki dunia Machi mosi 2021. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Na mwanga wa milele umwangazie. Amina.
Watakiwa kumwenzi Mtakatifu Yosefu, paroko wa parokia Mwenye Heri Bakanja Boko, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, Padre Manuel Makusaro amewataka waamini kumwenzi Mtakatifu Yosefu kwa kuwa ni baba mlishi wa Bwana Yesu Kristo. Habari ukurasa wa 5, mchungaji aonya wenye kuwakatili watu wengine. Nikiendelea kutafuta habari nyingine, ukurasa wa 8, sijakosea kujiuzulu, Benedikto 16.
Naona kumbe ameliongelea huko, sio kwangu tu, hata kwako pia lipo.
Hata huku napo karigusia na anasema kwamba Baba Mtakatifu Benedikto 16 amesema kwamba uamuzi wake wa kung'atuka kukalia kiti cha halifa wa Mtume Petro haukuwa jambo rahisi, lakini aliuchukua baada ya kutafakari kwa kina. Alitafakari na alimuomba Mungu sana.
Unajua kuwa kiongozi wa kanisa Katoliki kwa dunia nzima sio ngazi ndogo.
Sio ngazi uongozi wowote ule.
Ndio maana ni baba mtakatifu.
Uongozi wowote, yani tunazungumzia sasa katika hata yule kiongozi wa Utatu Mtakatifu, kiongozi wa VIWAWA, jambo la kung'atuka sio jambo jepesi jepesi kama mnavyofikiria bwana nastaafu, wakati ukizingatia bado una nguvu za kumtumikia, na nguvu za kumtumikia Mungu sio lazima uwe na nguvu za yule anayebeba zege tu.
Viwawa, wawata.
Tunazungumzia katika kutafakari, kuchanganua jema na baya.
Na baya. Nguvu za kiroho uwe nazo.
Naam. Sawa.
Nikiendelea habari ukurasa wa 8, Baba Mtakatifu katika hija ya kihistoria Iraq. Baba Mtakatifu Francisco ameanza hija ya kihistoria nchini Iraq katika Ijumaa Machi 5 na Jumatatu Machi 8, 2021 itakayohusisha shughuli mbalimbali ikiwemo kuwa na mazungumzo rasmi na rais wa Iraki. Hija, vijana, wazee, watoto.
Huwa tunaambiwaga twendeni kwenye hija Pugu, tunakaa tu nyumbani.
Ndio. Na habari nzuri kwa vijana wanavyuo wao, kesho watakuwa na hija huko Pugu.
Ndio
Wakiwa wanaendelea wanajiandaa katika mitihani yao ya UE. Sasa wanaenda kumshukuru Mungu kwa uhai, pumzi na kumwomba Mungu katika mitihani yao.
mitihani yao
Sasa tunahimizwa tufanye hija kama Baba Mtakatifu mwenyewe anatenga muda wake kwa ajili ya hija.
anafanya hija, sisi nani?
Wewe ni nani ambaye unakaa nyumbani unasubiria
Baraka zikufuate.
zikufuate? Sio jambo jepesi namna hiyo.
Naam.
Basi mimi ndo ninavyohitimisha habari za ndani
Na sasa turejee kwenye habari za michezo.
na burudani.
Na kwangu kwenye habari ya michezo huku nina bango moja kubwa sana. Naomba hili linifungie habari zangu za michezo kwenye gazeti langu la Kiongozi. Habari inasema robo fainali haiepukiki Simba.
Robo finali kabisa, yani hiyo kabisa.
Haiepukiki Simba.
Sasa si
Nyinyi ndio wawakilishi wetu, najua mmebeba jukumu kubwa sana, bendera ya Watanzania mmeibeba nyinyi.
hilo inatambulika hata Hispania kwa sababu wakija hapa wakiuliza where is a big club, utaambiwa Simba Sports Club.
Na hata na nitolee tu mfano, hata mimi nikitoka sasa hivi nikienda Misri kule siwezi kusema mimi timu gani, ila wakiniona tu wewe timu gani, namwambia mimi I'm from Tanzania, kidogo wanastuka.
Na wewe kidogo watakutambua kama ukienda magharibi kule Kongo kule ambako walikustiri kwa kupa wale watu wao.
Basi tuendelee na gazeti lako la Tumaini Letu.
Sawa. Huku nako ni habari ile ile tu. Ona Simba hii wala si ile.
Hii Simba hii tunaiongelea sasa hivi.
Simba hii ambayo tunazungumzia sasa hivi ya klabu bingwa, sio Simba ile ya ligi tu.
Ndio
Simba hii sio Simba.
ile
Kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Didier Gomes de Rosa. Jina lake kidogo na majina matatu sawa sawa na idadi ya pointi ambazo
nitaenda kuzichukua huko.
sawa sawa. Amekiri kuwa kikosi chake kwa sasa kimeiva na kipo tayari kwa ajili ya mechi nyingi ngumu za ligi kuu hata klabu bingwa Afrika. Naam, katika habari nyingine, Nugas, mashabiki Yanga tulieni.
Nami nawahamasisha washabiki wa Yanga watulie.
Mtulie. Yani
Unajua si lazima kila anachofanya mwenzako na wewe ufanye.
sio kwamba mimi nikichukua mara tatu na wewe uchukue mara tatu. Tulieni. Sio mimi nikifika robo na wewe ufike robo. Tulieni. Ndio nahisi anachomaanisha.
Hayo ndio yaliyofafanuliwa na Nugazi au umeyafafanua wewe?
Yaani ni katika neno tulieni najaribu kulipanua, tulieni, tulia.
Naona unatutuliza kwa maneno mengi mashabiki wa Yanga.
Tulieni, yani kwamba bado tuna jambo letu, bado hatujamaliza ile back to back miaka 10.
Naam, basi tukiwa tumeambiwa tutulie, nami ninakwambia wewe mtazamaji wetu uendelee kutulia hapa hapa ndani ya Jugo Media, tukiendelea kukukumbusha na kukuonyesha vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa ndani ya Jugo Media.
Naam. Ndio.
Unajua Jugo Media kwa mwaka huu 2021 tumewaahidi mambo mengi sana watazamaji wetu.
Makubwa
Na yapo ambayo tayari yameshaanza kukamilika na ambayo bado yapo kwenye mchakato wa kukamilika. Kwa hiyo niendelee kukusisitiza wewe mtazamaji wetu uendelee kutizama hapa Jugo Media na usiache kuitizama, tukiendelea na vipindi mbalimbali, especially kipindi hiki cha Kanisa Magazetini kinachokujia kila siku ya Ijumaa.
magazetini.
Na basi niendelee kukukumbusha pia wewe ambaye mpaka sasa hujagusa hiyo button nyekundu chini ya screen yako. Sijajua bado shida ni nini ndugu yangu, lakini nikukumbushe tu, hakikisha unaigusa kisha unaiacha kama ilivyo.
Ndio.
Hapo utakuwa umetusaidia sisi na pia sisi tumekusaidia wewe, tukiendelea kukulisha na kukujenga kimwili pamoja na kiroho.
Swadakta
Na basi siku ya leo ulikuwa nami Dismas Moses nikiwa naye katika kipindi hichi cha Kanisa Magazetini.
David Moleka,
Hadi tena Ijumaa ijayo, kwa heri.
kwa heri.